Manispaa ya Ilala inasisitiza na kuwakumbusha kila mfanyabiashara anatakiwa kuwa amelipa kodi stahiki kufuatana na biashara anayoifanya ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kama idara ya fedha, lakini pia kama manispaa ya Ilala, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala anawashukuru sana wananchi kwa mwitikio ambao wamekuwa nao kwa kipindi kirefu, na hasa baada ya Mheshimiwa Rais kueleza vizuri kodi, ulipaji wa kodi, na kodi zetu sasa hivi hutumii nguvu kubwa sana kumweleza mwananchi, kwa sababu wengi wamekuwa wakiona kodi zetu zikifanya kazi. Vitu vingi vinaonekana, madawa, mabarabara na miundombinu mingi. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tuchukue nafasi kuleta ujumbe kutoka kwa mkurugenzi manispaa Ilala ambaye kwa kipindi hiki kifupi cha miaka kama miwili mitatu umekuta kwamba halmashauri yetu kwa maana manispaa Ilala imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano ukiangalia mwaka jana, mwaka 2017 2017 18 17 18 tulikuwa na kama 90% ya makisio yetu, lakini mwaka uliofuata kwa maana mwaka 2018 19 tumeweza kwenda mpaka 102%, na sasa hivi mkurugenzi lengo lake ni kufikia kama 105%. Kwa hiyo unakuta mwaka baada ya mwaka tumekuwa tukiongezeka. Hilo tunashukuru kwa pande zote mbili, kwa manispaa ya Ilala, lakini pia kwa walipaji wa kodi zenyewe, kwa sababu hizo pande zote mbili zimewezesha kuweza kufika huko tunakokwenda. Na ukiangalia kwa mwaka huu wa 2019 20 makisio yetu yalikuwa kama bilioni 57. Ya, mpaka sasa hivi tumeshakusanya kiasi cha tuko karibu 90% mpaka tunapofika mwezi wa asilimia 90 92 mpaka tunapofika mwezi Mei, na hizo zinazobakia tuna uhakika kwamba tutazifikia mpaka tarehe 30 mwezi Juni. Lengo kubwa hasa kwamba tunapenda kuwakumbusha, najua kwamba wananchi wengi sasa wanaelewa nini maana ya kodi na wamekuwa wakicomply vizuri, lakini kutokana na mambo mengi ambayo mwananchi kila siku una hili una hili una hili, kuna wakati unafika unagafilika kidogo. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa Ilala, naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba manispaa hii ina kodi nyingi na kodi zile zinategemea na shughuli yako ambayo mwananchi unaifanya katika eneo la manispaa yetu hii ya Ilala. Kwa hiyo kutokana na zile shughuli zako, kila shughuli imekuwa ina changizo. Haya tunaita ni machangizo. Unajua unapokuwa labda una biashara yako yoyote, kuna kodi ambayo unaitolea pale inaitwa kodi ya huduma, lakini unaweza kuwa una ujenzi, tunaita kuna eneo ambalo tunaita kodi za uzio, lakini kwa wale ambao wanafanya biashara zingine za biashara mbalimbali ni kwamba lazima uwe na leseni ya biashara, na vile vinakufanya kwamba mwananchi utambulike, biashara yako itambulike. Sio biashara tu kwamba unaamka tu asubuhi unachukua mizigo yako unakwenda kuanza kuiuza, inapokutana na tatizo fulani inakuwa ni ngumu sana hata kuanza kutolea maelezo. Kwa hiyo ninaomba kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 6 mwaka 2020, kila mfanyabiashara inakuwa ndio siku yetu ya mwisho ya ulipaji wa hizi kodi. Kwa hiyo nikumbushe kwamba kuanzia sasa hivi, leo ni tarehe 3 nafikiri, ambayo tuna muda wa kutosha mpaka ifikapo tarehe 30 mwezi Juni, kila mmoja awe amemaliza kodi yake kuilipa. Mara tu baada ya mwisho wa mwezi huu, kuanzia tarehe 1 Julai, tunaanza tumeanza mwaka mwingine wa fedha, lakini kwa yeyote ambaye atakuwa hajakamilisha au hajalipa kodi yake, kwa kweli hatua kali zitakuwa zinachukuliwa dhidi ya mtu ambaye anakuwa anadaiwa. Na hii kitu tumekuwa tukisema mara nyingi, kuna wakati kinakuwa kinazoeleka, lakini kwa kweli tumekuwa tukichukua hatua na tutaweza kufunga biashara yako, tunaweza kupeleka mahakamani, lakini kabla ya kufika huko tunatamani sana kwamba uelewe. Mkurugenzi wa manispaa Ilala amekuwa anatumia njia moja kwamba anatamani sana, anapenda tu mwananchi aelimishwe zaidi kuliko kufikishana kwenye vyombo vya habari. Na ndio maana tumekuwa tukichukua muda mwingi sana kukukumbusha, kukuelimisha, kukuambia kodi hii inalipwa kwa ajili ya kitu gani, ili mwisho wa siku usipate shida katika ulipaji wa kodi. Lakini hii yote Tunataka kuona kwamba lengo la manispaa ni kuona kwamba kumsaidia mwananchi kwamba katika biashara yake anayoifanya kuona kwamba anafikia lengo lake analotaka kulifanya. Si kwamba tunafanya biashara, lakini unapokuwa unakwenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa ndani ya manispaa, ndio hiyo inatulazimisha kwamba sasa tuanze kufikishana kwenye vyombo vingine. Kwa hiyo naomba nikumbushe, kodi zote ziwe zimelipwa. Kama una labda unafanya biashara ya hoteli, unafanya biashara labda ya kuuza duka au hardware au biashara nyingine yoyote, hakikisha una leseni ya biashara, hakikisha umelipa kodi zote za kodi ya huduma ambayo tunaita service levy. Hakikisha kwamba kama ni ujenzi kuna vibali vya ujenzi umevilipia. Kama una shughulika na masuala ambayo yana ni taksi, hakikisha umeirejista, umeiandikisha vizuri, na biashara nyingine yoyote ambayo iko ndani ya manispaa. Kama hujui kodi zake zikoje, tafadhali sisi tupo wazi toka siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Ofisi za mapato zinapatikana pale jengo la Anatoglo Mnazi Mmoja. Unaweza ukaja chumba namba 8 ama ilipokuwa ofisi za benki ya DCB, na sasa hivi ndipo tunapotumia kama ofisi za mapato pale Ilala. Lakini pia tuna ofisi nyingine ambayo tunatumia ni kituo cha malipo kiko pale ofisi ya kata ya mtendaji wa kata Buguruni. Kwa hiyo unaweza ukafika Buguruni ukapata maelezo yote, kama ni kibali cha kupata leseni za biashara, kama ni kulipia au jambo jolote, au hata kutoa elimu, kupata elimu kutokana na utoaji, unaweza ukafika katika kituo chetu kile cha Buguruni utayapata hayo yote. Lakini pia unaweza ukaja ofisi za Mnazi Mmoja utapata maelezo namna gani ya kulipa hizi kodi, kodi inahusika na nini, kodi yake ina vipindi gani. Kwa mfano unaweza ukakuta kuna kodi ambayo ya leseni za vileo. Kodi ile ya leseni za vileo hutolewa mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi sita, miezi sita mingine. Kwa hiyo hakikisha kwamba biashara yoyote unayoifanya uweze kujua biashara hii kodi zake ni za aina gani. Ufike utapata maelekezo, utapata elimu, lakini pia ina kodi zile zina vipindi. Nikumbushe pia kwa upande wa kodi ya huduma, kodi ya huduma au service levy. Ile kodi hulipwa kwa vipindi, inategemea kama unaweza ukaona kwamba unaweza kulipa kila mwezi, sheria inakuruhusu kulipa kila mwezi, lakini kuna wengine ambao wanalipa kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukalipa kila mwezi au ukailipa kila baada ya miezi mitatu. Na kodi ile hulipwa kwa kiasi cha asilimia 0.3 cha mauzo yako baada ya kutoa VAT. Sasa kuna kodi zingine ambazo kuna wakati mwingine napenda niliweke wazi ili kwamba mtu huwa anafikiri kwamba akishamaliza kulipa leseni ya biashara anakuwa ameshamaliza kodi. Kwa hiyo kwanza unatakiwa uwe na leseni yako ya biashara, lakini baada ya hapo utailipia ile kodi ya huduma au service levy, ambayo ile kodi ipo kwa wafanyabiashara wote, inalipwa kutokana na mauzo unayoyafanya kwa kiwango hicho cha asilimia 0.3. Kwa hiyo hizi kodi zote ukizielewa, ni kodi ambayo inategemea mauzo yako yakoje, ni kodi rafiki, haiumizi, lakini nina wananchi wengi wamekuwa wanajaribu kukwepa, kufunga maduka, kujaribu kuona kwamba hutoi zile taarifa zako muhimu. Sasa ile inakuwa inakuumiza wewe, lakini ukishaijua, ukipata elimu yake vizuri, utakuta ni kodi tu rafiki ambayo haina shida sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua aidha uilipe katika mwezi au uilipe miezi mitatu. Lakini pia tuna kodi za leseni ya biashara. Ile ni kitambulisho chako wewe mwenyewe. Kwanza inakusaidia unapokuwa na leseni yako, unafanya kazi yako kwa uhuru kabisa. Lakini pia unapokuwa na leseni yako inakusaidia hata kuweza kupata mikopo sehemu nyingine na vibali vingine. Wakati mwingine unafanya biashara zako nje ya nchi, kwa wale wanaosafiri China na maeneo mengine, ni kwamba lazima uwe na leseni ya biashara ili uweze kupata vibali vingine kwa ajili ya biashara yako. Sasa zile biashara za kuzunguka zunguka, kukimbia kimbia za kihuni huko nyuma tulikuwa tunazifanya, nafikiri ni wakati umefika ambao mwananchi unatakiwa ujue kabisa nchi yako, manispaa yako ipo kwa ajili ya kukulinda wewe mwananchi, ipo kwa ajili ya kukulinda wewe mfanyabiashara. Kwa hiyo niwakumbushe tuanze kulipa sasa kabla kufika tarehe 30 mwezi huu wa sita. Leseni ya biashara zinatolewa kwanza huko nyuma kulikuwa kuna Wananchi walikuwa wamezoea kwamba unaanza, kulikuwa una fomu unakuja pale manispaa unapewa fomu ya biashara, ambayo katika ile fomu ulikuwa unachagua aina ya biashara unataka kuifanya. Na ile fomu ilikuwa na vipengele vingi sana vya kuona unaenda sijui kwa mtendaji unaenda. Sasa kutokana na kuendelea kuona kwamba tunapunguza ule muda wa mwananchi kupata leseni, na wakati mwingine tulikuwa tunatamani sana hizi leseni ikiwezekana zipatikane hata kwa njia ya mtandao online, na ndiko tunakoelekea, na nafikiri kuanzia mwezi Juni na mwezi Julai kwa mwaka mwingine wa fedha tutaendelea hivyo. Leseni imekuwa ikitolewa baada ya kupata ile fomu. Ukishapata fomu pale manispaa, katika ofisi zetu za manispaa kama nilivyoeleza, ile fomu inajieleza vizuri kabisa. Kuna aina ya biashara utaandika unataka kufanya aina ya biashara gani. Kuna chaji ya pale ambayo imeandikwa kabisa, kila fomu ina bei yake. Lakini baada ya kujaza utairudisha ile fomu pamoja na malipo ambayo utakuwa unaipeleka baada ya kujaza kwa mtu anaitwa assessor, mtu wa biashara pale atakufanyia assessment, atakwambia kiwango cha kulipa. Leseni ya biashara ni shilingi 1000, lakini mwanzo ulikuwa unailipa ile kama ile, lakini sasa imekuwa kwamba pamoja ile bei ya leseni ya biashara na makadirio ya leseni nzima utapewa vyote kwa pamoja. Utakapokwenda kulipa kwa utavilipa pamoja ukiwa unalipa form pamoja na ile leseni yenyewe.